Kwa hiyo wazazi wenzangu mlioko hapa wilaya yetu, nataka sasa swala la elimu liendelee kupata kipaumbele. Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli amewekeza kwa elimu ya mtoto wa kike. Rais wetu anataka kuona mtoto wa kike anapata elimu, aanze kutoka chekechea amalize mpaka chuo kikuu bila ya kusumbuliwa na yeyote hapa katikati. Na ndio kwa sababu tumeweka sheria, yeyote atakayemsumbua mtoto wa kike nchi hii adhabu yake ni miaka 30. Na huko sasa mmesimama mnisikie. Hapa Lucas Malia atakayekuja hapa hapa tukimkamata ana shida. Na atakapokuwa likizo tukisikia umemchumbia, umemuoa na umelipa mahari, umempa mimba, jela miaka 30. Kwenye someni, serikali yenu inayoongozwa na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli imeandaa sheria na imepitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeyote atakayempotezea mwelekeo wa elimu mtoto wa kike, kifungo chake ni miaka 30. Wenyewe mko hapa, yeyote ambaye anakusumbua sumbua hapa, wewe toa taarifa. Ila sisi tumeweka sheria, msije na simu hapa. Na madam jiridhishe, hawa hawaishi na simu hapa. Kama wana shida mawasiliano ya baba na mtoto, lazima aje kwako madam. Hawa hapa ni kusoma, tutakula hapa, tutasoma hapa. Kwa hiyo kila mmoja aweke nia hiyo ya kusoma. Leo nimefarijika sana kuona wadogo zangu, dada zangu, mko hapa, mmeanza shule form 1. Kweli ndoto imetimia. Sasa kwa kuwa kata hii ni ya Mnacho na tayari tulikuwa na Mnacho sekondari, tukasema sasa shule hii ya sekondari ya wasichana tusiite tena jina la Mnacho kwa sababu Mnacho iko kule. Tukaamua kutafuta jina la mtu maarufu wa eneo letu, naye sio mwingine ni mwalimu aliyefundisha hapa kwa miaka mingi sana na ambaye amewafundisha vijana wengi wa eneo hili waliosoma hapa miaka hiyo mingi, mzee wetu aliyetutangulia mbele za haki, Mwalimu Lucas Malia, kwa anakaa pale katikati ya chumba A na B. Ndio mwalimu ambaye amekaa hapa miaka mingi, amefundisha wanafunzi wengi na alikuwa mwalimu wa darasa la kwanza. Hata mimi alinifundisha darasa la kwanza. Kwa hiyo tukasema shule hii tuipe jina tukimkumbuka mwalimu wetu, mzee wetu Mwalimu Lucas Malia, kwa sasa iitwe Lucas Malia Girls Secondary School. Tunashukuru mkurugenzi kupitia afisa elimu wa sekondari amesajili shule hii, tayari imesajiliwa na jina la shule hii ni Lucas Malia Girls Secondary School. Vijana wetu tunakamilisha darasa la mwisho, naamini mpaka mwezi wa 4 wa 5 tutakuwa mnasoma kule kule Ngao, na sasa hamtatembea umbali mrefu, hamtakuwa na hofu tena ya mtoni hapo kujaa maji. Na mchana wakati wa mapumziko, nina uhakika kila mmoja atarudi nyumbani kwenda kula, kwa sababu shule iko pale pale na pale pale ndio nyumbani. Kwa hiyo kuanzia huku kote huku bloko hii yote mpaka kule na kuzunguka, haya yote ni madarasa ya Lucas Malia Girls Secondary School.
Tunaishukuru serikali kutujengea shule nzuri ya wasichana, itatuepushia vishawishi na tutasoma kwa amani na bidii zote tutafaulu.
Kwa majina naitwa Ikra Hamisi Jirani, natokea shule ya msingi Nanganga, nao nasoma sasa hivi nasoma katika shule ya sekondari Lucas Malia Girls Secondary School.
Nashukuru serikali kwa kutujengea shule ya wasichana na kutuepusha vishawishi katika kata, na iahidi serikali nitasoma kwa bidii na kutimiza malengo yangu na kuwasaidia wazazi wangu pia.